Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Karibu kwenye magazeti ya michezo kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo JNR Mtita TV. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 10 2024. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, gusa button ya subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Kwenye magazeti ya michezo kutoka hapa JNR Mtita TV leo Oktoba 29, 2024, niko na gazeti Mwanasport kati akiwa michezo na burudani, gazeti Uhuru ukweli daima, gazeti Majira upande wa michezo na burudani, gazeti Nipashe upande wa michezo na burudani, gazeti wa Machinga Sport upande wa michezo na burudani nikimaanisha hivyo, na gazeti Habari Leo upande wa michezo na burudani. Bila kupoteza muda, tuanze na gazeti la kwanza ambalo ni gazeti Mwanasport kati akiwa michezo na burudani, vichwa vya habari vikubwa kutoka Simba Sports Club na Young Africans. Kichwa cha habari kikubwa kisema kwamba chuma kimejibu, chuma kimejibu. Chuma gani iko? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport ukurasa wa pili utakupatia habari kamili. Lakini pia tunaona hapo mechi tatu zijazo upande wa Simba na mechi tatu zijazo upande wa Young Africans. Sasa upande wa Simba mechi tatu zijazo tunawaona hapo Mashujaa kivana na Simba, lakini pia Simba dhidi ya KMC na Pamba Jiji dhidi ya Simba. Novemba 1 ambapo Simba atakuwa na Mashujaa, Novemba 5 Simba na dhidi ya KMC, lakini pia Novemba 21 dhidi ya Pamba Jiji. Mechi tatu zijazo upande wa Young Africans, Oktoba 30 dhidi ya Singida Black Stars, Yanga wakicheza kule Zanzibar, Yanga akiwa ugenini. Novemba 2 watakuwa Yanga dhidi ya Azam, lakini Novemba 7 Yanga dhidi ya Tabora United. Hizo ndio mechi tatu zijazo upande wa Young Africans na Simba Sports Club. Lakini tunaona habari ambazo nyingine zinasema kwamba Mashujaa waungana, Mashujaa waungana, Prisons Ken Gold itakuwaje? Prisons Ken Gold itakuwaje? Tunafahamu hao wote wanatokea Mbeya, kwa hiyo ni dabi ya kule Green City. Lakini kikubwa tunaona katika ratiba ligi kuu, Coastal Union na Kagera Sugar saa 10 jioni Arusha. Coastal Union leo Jumanne dhidi ya Kagera Sugar saa 10 jioni pale Arusha. Habari za kimataifa na habari kubwa duniani kutoka Manchester United, Ten Hag vile ambavyo ametimuliwa, ikisema kwamba kafukuzwa bwana, kafukuzwa bwana. Kuna habari ndogo ndogo hapo zinaonekana kuhusu Ten Hag, ubovu wake pale Manchester United. Madrid yaanza kusaka kocha, Madrid yaanza kusaka kocha, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 18 ndani ya gazeti Mwanasport. Mastaa Modesti asaidiwe, Mastaa Modesti asaidiwe. Hiyo ndio habari ambayo inapatikana ndani ya ukurasa wa habari nakala gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport ujipatie undani wa habari hizo ambazo nimekuletea siku ya leo. Tukiachana na gazeti Mwanasport, gazeti Uhuru siku hii ya leo. Gazeti Uhuru bwana, kichwa cha habari kikubwa kikitoka katika timu yetu ya taifa ikisema kwamba Taifa Stars mwendo wa kushambulia tu, Taifa Stars mwendo wa kushambulia tu. Lakini baada ya hapo tunaona habari ya kimataifa, Ten Hag atimuliwa Man United, Ten Hag atimuliwa Man United, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti Uhuru siku hii ya leo. 1-0 kichapo ilichokubali Stars dhidi ya Sudani katika mechi ya juzi. 1-0 kichapo ilichokubali Taifa Stars dhidi ya Sudani katika mechi ya juzi. Kamata nakala ya gazeti Uhuru leo ujipatie undani wa habari hiyo kwenye ukurasa michezo na burudani. Tukiachana na gazeti Uhuru, gazeti Majira ukurasa wa michezo na burudani inasema kwamba Simba Sports Club yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo CAF Confederation Cup. Simba Sports Club yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo CAF Confederation Cup. Kamata nakala gazeti Majira siku ya leo jipatie undani wa habari hiyo. Lakini habari ikidokeza ikisema kwamba Ahmed Ally akili kutakuwa na ongezeko la wachezaji wachache, ila kwa sasa nguvu kubwa wanaelekeza katika ligi kuu ya NBC. Ahmed Ally akiri kwamba Kutakuwa na ongezeko la wachezaji wachache, ila kwa sasa nguvu kubwa inaelekezwa katika ligi kuu NBC. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti Majira siku hii ya leo. Viwanja waamuzi bado ni kikwazo ligi kuu NBC. Viwanja waamuzi bado ni kikwazo ligi kuu NBC. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira siku hii ya leo Oktoba 29, 2024. Tukiachana na gazeti Majira, gazeti Nipashe siku hii ya leo. Nipashe kichwa habari kikubwa kutoka Simba ikisema kwamba Fadlu afika Februari Simba haitokuwa kufika Februari Simba haitokamatika. Fadlu anasema kwamba ikifika Februari Simba haitokamatika. Asema itatisha ndani ya Afrika nzima na kila mtu ataiimba mechi yao. Habari ambayo inaendelea hapo. Anasema kwamba itatisha ndani ya Afrika nzima na kila mtu ataiimba mechi yao. Habari ambayo inaendelea. Mwamnyeto Job wafichua siri ya ukuta jiwe Yanga. Mwamnyeto Job wafichua siri ya ukuta jiwe Yanga. Habari ambayo inapatikana nyuma ya ukurasa wa gazeti Nipashe siku hii ya leo. Arteta anasema Arsenal iko hai mbio za ubingwa. Arsenal iko hai mbio za ubingwa, na tunaona habari picha hapo. Na tukimalizana na gazeti Nipashe, gazeti wa Machinga upande wa sport linasema Simba kumpa mkataba mpya Kapombe. Simba kumpa mkataba mpya Kapombe, mchezaji ambaye tunaona nafasi yake ndani ya Simba ni ngumu sana kumngoa pale linapokuja swala la mechi muhimu. Shomari Kapombe. Sasa Simba kumpa mkataba mpya Kapombe. Yanga tunakwenda Zanzibar kuifunga Singida. Yanga tunakwenda Zanzibar kuifunga Singida. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga upande wa sports. Stars ya Chan ya ahidi ushindi kwa Mkapa. Stars ya Chan ya ahidi ushindi kwa Mkapa. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti wa Machinga Sports. Lakini pia gazeti la mwisho leo ni gazeti Habari Leo. Kichwa cha habari kikubwa kutokea Stars ikisema kwamba Shime yatoa sababu kipigo Stars. Shime yatoa sababu kipigo Taifa Stars. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti Habari Leo. Lakini tunaona ajali JKT yafuta pambano na Simba. Ajali JKT yafuta pambano na Simba. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo una habari kamili. Fountain Gate mashujaa hakuna mbabe. Fountain Gate mashujaa hakuna mbabe. Habari ya kimataifa, habari kubwa inasema kwamba Ten Hag atupiwa vilago Man United. Ten Hag atupiwa vilago Man United. Ukurasa wa nyuma wa 23 una habari kamili ndani ya gazeti Habari Leo. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo katika magazeti ya michezo. Tukiwa tuna magazeti machache, tulianza na gazeti Mwanasport, gazeti Uhuru, gazeti Majira, gazeti Nipashe, ukurasa wa michezo na burudani, gazeti wa Machinga, gazeti Habari Leo ndio gazeti la mwisho ambalo tumemaliza nalo siku hii ya leo. Pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu kupata mambo mazuri, exclusive interview na wachambuzi, viongozi kwenye soka, basi pointi ya msingi subscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Na kuanzia mida hii asubuhi tuko wazi mpaka 4 kamili za usiku. Fika katika saluni ambayo ipo karibu nawe uweze kupata huduma bora kabisa, iwe Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au pia unaweza kufika Temeke Sudani kuna kwenda Tandika. Lakini pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, na pia unaweza kufika Kigamboni maeneo mbalimbali kama Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada Shule pale Kigamboni. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni yetu, wateja wetu wakiwa wanapendeza, lakini pia uweze kujionea vifaa ambavyo tunatumia kutolea huduma, vifaa vya kisasa kabisa. JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti Ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.